Acha niseme. Niseme sasa kwa maana kesho yangu siijui. Leo nilitembelea hospitali moja hapa jijini Dar es Salaam kuona huduma ya kliniki ya meno. Wakati nasubiri pale kumwona daktari bingwa wa kinywa na meno, nikaingia kidogo kuperuzi mtandaoni. Nikapitia pitia baadhi ya akaunti za watu maarufu, nikakutana na mambo yaliyoniacha kinywa wazi. Mmoja katika sifa za mwanadamu ni pamoja na unafiki. Unafiki ni sehemu ya sifa za mwanadamu. Huwa hatumwambii mtu ukweli kumhusu hadi aondoke, yani afariki. Hapa utasikia watu, niliongea naye siku mbili zilizopita, alikuwa ni mtu muungwana sana, alikuwa ni mtu mwenye akili mno, alikuwa ni mtu mwenye kipawa cha ajabu, alikuwa na uwezo mkubwa wa kujenga hoja mno, alikuwa ni mkweli sana, hakuwahi kupindisha mambo yake. Haya ni maneno ambayo utasikia katika vinywa vya watu. Ukiuliza, ni nani kati yenu aliwahi kumwamini na kumpatia nafasi ya kuwatumikia wananchi katika kipawa chake? Lasha, hutopata majibu. Utasikia watu, alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja. Waulizeni kama waliwahi kumpa nafasi ya kutetea rasilimali za nchi yake kwenye nafasi za maamuzi ya wananchi. La hasha, hautopata jibu. Utasikia watu wakisema alikuwa ni mtu mwaminifu sana. Waulizeni jamani, waliwahi kumkabidhi uwakala walau wa pembejeo za kilimo za kijiji tu? La hasha, hautopata jibu. Haya ni maisha ya unafiki wa binadamu. Leo hii ukienda katika ukurasa wa kiongozi wa umma, watu wenye ushawishi katika media mbalimbali, utakutana na maandiko ya kumsifu na kumtukuza mja huyo. Utaona maandiko marefu mafupi na ya ushujaa wake. Hata viongozi wa serikali nao wameingia katika hiyo njia ya kumsifu na kumtukuza mja huyo na kusema alikuwa ni mja mwema. Utasikia alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi sana, mchambuzi mahiri sana. Jamani, waulizeni, ni nani kati yao aliwahi kumpambania angalau awe dasi au DC ili akawasaidia wananchi katika kuandika katiba katika vikundi vyao, angalau wapate hata mkopo wa bodaboda? La hasha, hautomwona mtu wa namna hiyo ambaye atakupa jibu hilo. Lakini hitimisho ni kwamba tutasubiria mtu huyo aondoke, yani afariki, then ndio tumpe sifa zake. La kusikitisha zaidi ni kwamba tutatumia gharama nyingi kupandisha jeneza lake katika ndege ya kifahari, kumsafirisha kwenda kumpeleka sehemu ya mapumziko, angalau hiyo ndege ya kuipanda wakati anapambania nchi yake. Mwisho kabisa, usisahau kufuatilia Vaki Channel. Pia usisahau kusubscribe na kucomment. Mwandishi wa habari hii ni Abdulkarim Malisa. Asante sana.